We Lupa. Lupa. Baby brother. Ah. Makasiriko nini tena? Kama makasiriko kibao, yani mdogo wangu ndio makasiriko kweli. Tatizo ni? Eh?
Blaza, nilipoenda huko sio kwema hata kidogo.
Tatizo ni?
Si nikwambia asubuhi nitatoka hapa naenda kutafuta kidogo kazi hapa. Huwezi kuamini brother. Nilikuwa nawaza kwamba leo hii nikitoka kwenda kutafuta ajira sitoweza kukosa hata sehemu moja.
Ndugu wangu.
Naam.
Maisha wewe unachukuliaje kwanza? Unajua maisha unachukulia simple. Eh? Toka 2020 mdogo wangu kumaliza shule mpaka leo. Hauna shughuli yoyote. Au jichanganyi na wenzako. Au julikani una talent gani? Una kipaji gani? Wewe upo upo tu mdogo wangu. Wewe ni mwanaume kweli wewe? Eh? Wewe mtoto wa kiume kweli wewe? Mbona ueleweki? Wenzako upo busy kutafuta maisha. Wewe upo busy kuhangaika na makaratasi yako hapa. Yaani asubuhi unaamka na makaratasi. Unarudi na makaratasi yako. Wewe ueleweki. Tatizo nini? Eh? Tatizo nini wewe? Mimi sikuelewi kabisa mdogo wangu. Sikuelewi hata kidogo. Una matatizo gani? Eh? Wewe mtoto wa kiume. Wenzako wanajiajiri kila siku. Wewe ni baraka. Mwenzako anatembeza matunda. Shughuli zake ndogo ndogo anazifanya. Wewe mtoto wa kiume unasema unataka kufanya nini? Eh? Hebu niambie unataka kufanya nini? Unataka kuolewa wewe mtoto wa kiume? Ila unataka nini? Wewe unataka nini?
Naomba nikapumzike kaka.
Upumzike wapi? Unataka kupumzike wapi wewe? Eh? Unataka kupumzikia nani? Wapi? Na mimi hapa kwangu sikutaki. Yaani hapa mimi sikutaki kweli ndio huo. Rudi kijijini kwa wazee nyumbani ukaambie. Ajira mjini una. Nimekuvumilia baba, nimekuchoka. Mimi mwenyewe ndugu yako lakini nishakuchoka.
Kwa hiyo ndugu yangu
nimekuchoka. Yaani kwa ujumla ndio hivyo.
Basi poa. Utanipangia nguo zangu jioni nitajua nitashinda wapi.
Unasema nini wewe? Wewe mtoto, mazoea yasikuchanganye. Yaani nakwambia kitu kimoja, yaani mazoea usilete mazoea. Umenielewa wewe? Mazoea. Punguza sana mazoea. Sitaki mazoea. Ukitoka hapa ufanyeje? Ukitoka hapa ufanyeje?
Nirudi kijijini.
Nenda, sikutaki. Toka, sitaki kukuona hapa.
Kumbuka mimi ni ndugu yako brother.
Nyanyuka nenda. Undugu mjini kuna mtu anafosi ndugu. Mjini kuna watu wanafosi hela, hafosi undugu na mtu.
Brother unanifukuza kwako.
Nyanyuka, nakupiga. Nyanyuka uondoke.
Unanifukuza.
Nyanyuka nenda. Nyanyuka nenda.
Bro, wewe sio kunifanyia.
Nyanyuka nenda.
Kumbuka tumezaliwa wawili tu.
Nyanyuka nenda. Nenda.
Nashukuru brother. Za hapa ndugu yangu.
Safi kabisa, niambie.
Safi, kwema kaka.
Kama kabisa.
Ndugu yangu, mguu wangu kuja hapa kwako nina shida.
Shida gani?
Kule nyumbani nilipokuwa nakaa, kaka amenifukuza nyumbani ndugu yangu.
Wapi? Pale kwa Mali?
Pale pale kwa brother Malik.
Huyu Maliki kakako
Amenifukuza kabisa, amesema nisionekane nyumbani kwake kwa sababu sina faida yoyote pale kwake. Ameniambia bora nirudi kijijini. Sasa ndugu yangu, naomba uweze kunisaidia nikae hata wiki mbili nijitafute tafute, then na mimi nitapata pango, nitapanga. Naomba unisaidie kwa hiyo.
Ni ngumu, lakini ngoja kwanza tuangalie, maana kuna chumba hiki kimoja hapa, yule mdogo wako kashasafiri, sijajua anakaa siku ngapi, ila nina uhakika utapata. Ila pole sana kijana wangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru kwa hilo.
Basi hakuna shida, baadaye utakuja kuchukua majibu.
Nashukuru. Hapo ndo napokumbuka maneno ya wahenga anayosema kwamba akufai kwa ziki ndiye rafiki, na undugu sio kufa tu, undugu ni kufaana.
Basi sawa, basi sawa, usiwe na misemo mingi kijana, utapata hifadhi.
Nashukuru, nashukuru kaka.
Usilalamike sana.
Da, ina maana kaka ameshindwa kuelewa kabisa undugu wetu wa mimi na yeye, mpaka anachukua hatua ya kunifukuza mimi nyumbani kwake. Hivi mimi si ni mdogo wake kabisa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja? Yaani inafika hatua mimi mpaka nasaidiwa na mtu baki kabisa. Undugu wetu uko wapi kati ya mimi na kaka? Yaani kisa nimekosa ajira ndo ameamua nifukuze mimi nyumbani kwake? Da, kweli maisha hayana formula na wambili havai moja. Siku zote mwenye hela kidogo ndo mwenye sauti katika familia, hilo nimeamini. Ila yote kwa yote, amezungumza jambo moja kubwa sana ambalo kama nitalichukulia hatua linaweza likanifikisha sehemu. Inabidi nisiangalie kwamba nina elimu gani, inabidi nisiangalie kwamba nina wasifa gani wa elimu. Inabidi nianze kufanya kazi ndogo ndogo, shughuli ndogo ndogo hizo hizo, niwekeweke kipato, mwisho wa siku nifungue kitu kikubwa kabisa. Na imani hata 10 ilianza na moja, so mbaya. Wacha nianze na mtaji wa kuuza maji, nikiziweka hela zangu huenda nitafika sehemu. Mungu yupo pamoja nami. Imanueli.
Wewe mwanangu Lama. Poa, vipi? Vipi mzee? Waje bosi.
Kama kawaida na maji yako ya chumvi ile.
Ah, mwanangu leo sio ya chumvi.
Gai ujue wewe.
Leo sio ya chumvi tajiri.
Gai sana mwanangu.
Sio ya chumvi mwanangu.
Juzi umenuzia maji ujue maji ya chumvi hapo. Eh, kweli mwanangu.
Basi pale bomba ninaenda kuchota mwanangu.
500 kubwa sana ndugu yangu.
Ah, mwanangu nauliza hivyo.
Hayo leo tamani ni aonje
Hayo hakika bosi. Da. Basi pamoja mzee.
au ndai mimi.
Ah, unaanza habari zako tena. Jioni hivi nini?
Ah, kweli.
Nipitishe tena au?
Pitisha tena tumalizane au hayo nafulia hayo.
Au? Basi poa.
Nifazie sehemu, nifazie sehemu.
Si nikamimine kwenye lile jaba?
Kama kawaida kama siku zote. Sasa nataka nifanye mwenyewe kaza tumenuzia maji. Mimi hapo ndio na madumu yako hayo.
Sio wazi. Sio wazi.
Fresh karibu Amina toa mkeka bwana. Unajua tena Jumapili na weekend hii.
Pamoja.
Mambo vipi hadi?
Poa.
Bwana jana umenidanganya.
Nilikuwa na kazi nyumbani.
Kwa kazi ndio zimefanya usije.
Eh, kupika, kufua na kuosha vyombo.
Kazi gani? Hizo tu. Wa, jana imepita. Nafanyaje leo?
Kwa leo itawezekana kwa sababu kesho na mtihani, inabidi nikasome.
Ah, naanza tena di jana umenidanganya. Leo tena unanidanganya. Sasa mtihani vipi bwana? Twende. Twende hata kidogo, naenda kunipa kidogo tu mpenzi wangu. Unajua nakupenda.
Nikimaliza mtihani nitakuja.
Mtihani unamaliza saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8 ya lini sasa kati sasa hivi ndio unatoka shule muda huu?
Sasa kesho ndo namaliza mtihani wangu wa mwisho.
Leo umenisemea. Leo tunaweza tukaenda ndani bwana hapo chapo tu afu naenda nyumbani. Mtihani si kesho jamani.
Eh, sasa siwezi mimi nikasoma kesho asubuhi na siwezi nikaelewa. Inabidi nikasome saa hizi ili kesho niingie kwa chumba cha mtihani.
Poa. Nasemaje sasa wakati umeamua mke wangu? Sema kucheza mpaka rangi vizuri mpaka nani? Soma soma.
Ah, so rangi makapeni.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kesho.
Kesho wewe nini?
Mm.
Habari zenu?
Eh, fresh mzee.
Mbona mwangalia sana wewe?
Ah, wewe ni mwisho. Kwa hiyo tunafanyaje? Kesho. Unaahidi kweli?
Mm.
Kabisa.
Mm.
Tegemea.
Mm.
Mdogo wangu Hadija.
Abe.
Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Samahani mdogo wangu. Tunaweza tukazungumza kidogo dakika kama mbili hivi.
Hamna shida.
Pole na masomo mdogo wangu.
Asante.
Hadija. Samahani. Unaweza ukaniambia yule mwanamume aliyekutana naye kule ni nani?
Ah, ni mtu tu.
Ni mtu tu wa kawaida.
Mm.
Nisikilize mdogo wangu Hadija. Mimi ni mtu mzima. Nina akili zangu timamu. Inaonyesha dhahiri kuwa yule mwanamume aliyekutana naye kule sio mtu wa kawaida, bali inaonekana kama mna mahusiano ya kimapenzi. Hivi Hadija, unajua ni kiasi gani au ni gharama ngapi wazazi wako wanapoteza kwa ajili ya wewe ili usome? Nimetoka kumpelekea maji mama, nimemkuta huko na hali mbaya kweli. Ameshindwa hata kunipa 500 yangu ya maji. Ameniahidi atanipa kesho. Ila nadhani wewe unapoenda shule amekupa hela ya kula. Imeniuma sana Hadija kuona kwamba hauzingatii masomo ila umeshaanza kujihusisha na mahusiano. Iko hivi Hadija, hao wanaume unawaona huko njiani wanakuita kuita leo kwa sababu viziwa vyako vimesimama na sketi yako ya shule ndio inawafanya labda wavutiwe na wewe. Ila itakapotokea wamekupa ujauzito, hakuna mwanamume mwingine yoyote atakayekuhitaji Hadija. Watakuona kama tambara bovu au dekio. Hakuna hata mmoja utakayemwona na kuita Hadija, wala utakayemwona na kuita dada samani. Ni vile kwa sababu utakuwa umeshaharibu usichana wako. Hivi Hadija, kwa nini usitulie na ukasoma? Siku moja na wewe ukaja ukawa kama Tulia Ackson. Siku moja ukawa kama Mama Samia. Na wewe wazazi wako wanufaike na wewe kuliko hicho unachokifanya Hadija. Sio jambo zuri. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa.
Kama umenielewa mdogo wangu, basi nashukuru. Nikutakie mchana mwema Hadija. Kwaheri. Maji maji. Dada Stella.
Abe.
Nimeleta maji dadangu.
Niletea dumu ngapi?
Dumu mbili tu dada Stella.
Nike, niingizie ndani.
Hela yangu ya jana vipi dada Stella?
Utapitia kesho zote.
Ah, dada Stella unaumiza sana unajua.
Ah, hapana. Kesho napitia zote.
Basi sawa. Niweke pale pale ninapowekaga.
Eh, niwekee tu.
Ah, basi sawa dada Stella.
Aya, kesho utapitia na hela.
Aya, sawa. Mama. Nimeleta maji mama.
Haya, weka hapo tu mwanangu.
Nikamimine pale napowekaga eh?
Eh, hapo hapo yaweke.
Ah, hela yangu sasa.
Jioni.
Ah, nipitie jioni.
Eh, pitia jioni.
Ah, basi sawa mama.
Haya.
Kwa hiyo
Fresh baadaye au
baadaye hapana. Yaani nilivyochoka hivyo naambia tena baadaye. Ah, hapana, mimi hela yangu hata haiwezi kukaa mpaka baadaye. Alafu naenda kutumia nini sasa hivi?
Poa basi chukua 5,000.
5,000. Hivi inatosha lakini.
Usa au unakataa 5,000 rafiki yangu.
Doggy style, kifo cha mende. Umenichumisha hadi matembele kwa hii hapa 5,000.
Wazingua kangu sawa ngumu mwanangu.
Unajua hela ndogo hii hapa.
Baadaye tuongea fresh, mimi nitakuzingatia baadaye.
Kwa nini mimi siwezi tena mpaka baadaye?
Si unaanza na hiyo 5,000.
Nilipotaka mambo mengi sasa.
Mwanangu.
Nimetaka mambo mengi afu hela yenyewe huna.
Wewe ategemea hivyo mama, mtu unaniwaza au unanipinga?
Sawa, hamna shida.
Poa basi.
Aha wazee. Shikamoni.
Marahaba.
Asafi wazima?
Wazima.
Nimeleta maji.